Umeolewa, mimi sijaolewa, Najma hajaolewa, Mwanne aliolewa, ndo hivyo tena. Lakini ukiwa umeolewa ni lazima kutumia jina la mume wako la mwisho, yani kama Mrs. Tutoe mfano
Wafana kama Eboke Mrs. Nani.
ndo natoa mfano labda Mrs.
Boke nani tena sema? Na utaje.
Boke Mkubwa,
Ah ah.
umeelewa?
Hebu subiri kwanza hilo jina.
Mwisho Boke Mkubwa, umeelewa?
Soka mkubwa hiyo. Eh,
Mkubwa nani sasa?
Ndo Mkubwa, ndo la mume wangu hilo.
mkubwa jina hilo la mtu.
Ndo naitwa Boke Muhammad Mkubwa, umeelewa?
Au Boke Gumbo.
Pisha huko. Isha, lazima kwa mwanamke utumie jina la mume wako ukiolewa.
Ndio. Ah, si lazima. Hizo ni swaga tu. Sometimes mtu anataka, si unajua sehemu mambo ya kurushana roho. Ah, atajuaje kama mimi nimeolewa? Mrs. fulani. Matokeo yake akiachwa akiitwa lile jina hataki. Hilo ndo tatizo. Ni sana sasa hivi wanne nimwite.
Oh, pia. Vitu
Kwa yani mi sifikiri kama ni lazima. Jiite tu jina lako ili iendelee, au kama utajaliwa kupata mtoto jiite mama fulani. Lakini utakuta mtu mpaka kwenye mashughuli, na huku ndo kwenye balaa. Mtu anaenda kwenye kitchen party anataka ajulikane kwa sababu anajua kabisa labda fulani aliwahi kutoka na mume wangu. Kwa hiyo sasa mimi ndo nimeolewa.
Mm.
Kwa hiyo yule lazima aitambue.
Mm.
Sijui umenipata hapo. Kwa hiyo lazima tena kwenye zawadi Mwanne Othman hatajwi hivyo.
Mm.
Aka Mrs sijui fulani.
Mm.
Ya nini yote hayo ujipa matashtiti ya roho, mwisho wa siku upate pressure bure.
Mm.
Kwa hiyo mimi sifikiri kama ni lazima.
Lakini unajua wakati kwa mfano kama mimi wakati nakuwa, mama yangu mpaka kwenye vitambulisho vyake vyote, yani jina lake la mwisho ni la baba. Kwa hiyo yani toka nakuwa, yani najua mama yangu jina lake ndio hilo.
Lakini kwenye vitambulisho vya taifa sasa hivi anaweza kuandika jina la mume.
Katika sasa hivi sijui.
Ukifika muulize.
Umeona? Nirudi, itabidi nirudi muulize. Lakini sasa Mwanne, hii jamani, kutumia jina la mume wako ni sheria ambayo ilikuwepo au ni kwamba tu tamaduni? Kwa sababu ipo dunia nzima unajua eh?
Hakuna sheria, ila ni kama ni tamaduni tu tumejiwekea mtu kwamba utake kumpa hadhi mume wako na mwenyewe ujipe hadhi kwamba una mume, umeolewa, Mrs. fulani, na hasa akiwa na hela ule mume basi ndo unalikusa kwelikweli ile jina.
Unajua unaweza ukalibadilisha.
Kwani hadhi unapewa unajipa?
Eh?
Hadhi unapewa unajipa?
Ya, inategemea, kuna kupewa nyingine, hadhi nyingine unajipa mwenyewe. Sasa pale unajipa hadhi zako, umenielewa?
Kwa hiyo ukiamka tu asubuhi unajipa hadhi zako basi. Unajipatika mivyeo.
Mrs. Nani hasa akiwa ndo mtu mkubwa anajulikana na hela kama zote, basi ndio hilo jina mama litatamba hatari. Lakini tukumbuke kuna mambo leo, kuna leo na kesho, tukumbuke kwa sababu ya mbele hatuyajui.
Kwa hiyo nataka kuniambia wale maskini watakuwa wapewi majina yao.
Unaweza Mungu akakujalia, Mungu si asomani, yule mume akakuacha, ukapata mume, utajiita mara ngapi? Eh? Leo excuse me.
Sawa.
Na nataja. Leo nimejiita Mwanne si wa nani, nitakuja kuachika. Kesho kutwa nitajiita Mwanne si wa nini, nitakuja kuachwa. Kesho kutwa si Mwanne wa nani. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa unaonekana, mbona unatuchanganya sisi watu mashabiki, jamii inatuchanganya, sasa tuelewe wa nani sasa.
Sasa pata picha awe ndo ana tabia mama Kiboke kujiandika kule
Utakuja.
Ah, ila mimi niko tofauti na nyinyi kabisa.
mwisho. Sijui itakuwaje.
Subiri, tutarudi.